Wengine acha tukubali kupambana na changamoto, kwa sababu tunajua kukumbana na kukabili changamoto kunaturahisishia njia yetu, kunaifanya njia yetu iwe ya karibu na isiyo ya mbali. Kwa sababu kwenye Kutoka 13:17 Mungu alipoangalia hawa wana wa Israeli akaona ni watu wanaoogopa changamoto, na kwa kuwa aliona ni watu wanaoogopa changamoto akasema siwezi kuwapitisha njia ya karibu. Kwa hiyo kwenye kila eneo la maisha yako hakikisha uogopi changamoto. Hakikisha uogopi kutatua changamoto, kwa sababu umewekwa kwa ajili ya changamoto na umewekwa ili utatue changamoto, na njia yako ya hatima kutoka hapo ulipokwenda pale mahali pazuri unapotakiwa kufika pamewekwa mpaka wa changamoto. Ni lazima ukabili changamoto. Nje na hapo, kama hutaki kukabili changamoto, itamfanya Mungu akupitishe njia ya mbali sana ambayo yamkini itakuchukua kwa muda mrefu. Na njia pekee ya kushorten, ya kushotify mchakato, ya kushotify muda na umbali ni kukubali kukabiliana na changamoto. Kuna changamoto utakabiliana nazo leo, ili ukimaliza kuzikabili leo una relax. Kuna changamoto utalazimika kuziingia na kuzikabili mpaka unashinda, ila baada ya kushinda utakuwa umeingia kwenye Kanaani yako. Manake kila unapozikwepa hizo changamoto unajizuilia au unasogeza, unaweka umbali mrefu kati yako na mahali pako pazuri. Hata kwenye biashara hakuna mtu aliyeanza kirahisi tu na akafanikiwa kirahisi tu. Hata kama alianza kirahisi lakini kufanikiwa haikuwa rahisi. Na hata kama alifanikiwa kirahisi lakini kuanza haikuwa kirahisi. Na kwa sababu hiyo hakikisha unakabili kila changamoto. Na usipokabili changamoto unazokumbana nazo, Mungu atakushangaa, kwa sababu hata yeye wakati anaanza uumbaji alianza kwenye giza na utupu, alianza mahali penye ukiwa na utupu, akazikabili zile changamoto, akatabiri na iwe nuru, na kisha ikawa nuru.